Naam, uhali gani na hujambo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Seto TV. Karibuni sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Na leo hii ninakusogezea habari ambayo inamuhusu Godbless Lema pamoja na wadau mbalimbali, ambapo kuna hali fulani ya kuelewana, mbishano baina yao, na hasa chanzo cha mvutano wao ni kwa sababu ya saa aliyoivaa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa kwenye ukurasa wake Mheshimiwa Godbless Lema ameandika hivi: mwacheni mama na saa yake, mimi nimeipenda. Siku moja nitamnunulia Neema wangu. Hakuna tofauti na kijana kununua iPhone ya milioni 5 wakati hana akiba benki hata ya 100,000. Expensive is relative. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, lakini sasa hivi ni mwenyekiti wa Chadema wa kanda ya Kaskazini. Umeona, mwenyekiti wa chama cha Chadema kanda ya Kaskazini. Sasa hii post yake ukisoma kwa haraka haraka ni kama amesifia, lakini ukisoma vizuri ni kama amekejeli, lakini ukisoma mara ya tatu ni kama tu ameamua kujifurahisha, kwa sababu ameandika saa kama hii anaweza kumnunulia mke wake. Lakini bei ya hii saa ndo tatizo kubwa kwenye vyombo vingi au kwenye kurasa nyingi za mitandao ya kijamii. Sasa kwa mujibu wa Martin Maranja Masese, huyu ni mwanaharakati lakini pia ni anaonekana kuwa ni mfuasi wa, kama sio mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Sasa kwenye ukurasa wake huyu Martin Maranja Masese ametaja jina la saa hapo, inaitwa Bulgari Serpenti Seductori Watch. Ubaoni unaiokota kwa dola 44,000. Dola 44,000 ameandika hapa kwenye mabano ni sawa na milioni 111 na laki sita na ushee. Yeye akaja na takwimu zake hapa, anasema hivi: pesa hiyo unajenga kama madarasa 10 hivi na toilet. Ndio tupime uzalendo. Acha maza aishi. Amelala gizani kama mende. Unaamka unakutana na hii. Umelala gizani kama mende, unaamka unakutana na hii. Tuchukue kama motivation. No hard feelings. Umeona? Sasa hili swala ni kama limechukua sura tofauti hivi. Kuna wanaosema kwa hadhi ya Mheshimiwa Rais, na hao ni wengi, sio mmoja. Wanasema kwa hadhi ya Mheshimiwa Rais kuvaa saa ya milioni 110, 111 ni kitu cha kawaida, kwa sababu Mheshimiwa Rais amefanya vitu vingi na hii nchi tunaona kabisa anaipambania, na ndio maana anasafiri kwenda sehemu tofauti tofauti huko duniani kwenda kutafuta pengine wawekezaji na watu tofauti tofauti ili waone wanaweza kufanyeje ili kusukuma gurudumu la maendeleo la nchi yetu. Sasa hali ni kama imekuwa tofauti kidogo na yani ni kama kuna shida, umeona? Kuna shida kutoka kwa watu wengi, yani ambao pengine hiki kitu kinaonekana hakijawapendeza. Kwa hiyo lakini kwa haraka haraka kwa jinsi nilivyofanya uchunguzi wangu na kupitia posti za watu tofauti tofauti, watu wengi wameona ni kitu cha kawaida kwa Mheshimiwa Rais kuvaa saa ya milioni 111, kwa sababu wanasema rais hii nchi anaifanyia mambo mengi. Unaona? Hii nchi inapata maendeleo, tunaona shule zinajengwa na nini. Kwa hiyo mara moja moja Mheshimiwa Rais kujipongeza au kufanya kitu kwa ajili ya kumfurahisha sio kitu kibaya. Kwa hiyo watu wengi wanaona kama hii ni sawa, lakini hawa wanaharakati sasa wameishuparia sana, wanamshutumu sana Mheshimiwa Rais kwamba amenunua saa ya gharama wakati kuna changamoto nchini kwake na nini, kitu ambacho baadhi ya wadau, na niseme labda pengine ni wadau wengi wamepingana nacho hichi kitu, kusema kwa hadhi ya Mheshimiwa Rais acha tu avae saa ya bei hiyo, kwa sababu kwanza ndio inamheshimisha, lakini pia yeye inamfurahisha. Umeona? Kwa hiyo wadau mbalimbali wameona hichi kitu ni cha kawaida, lakini sasa Nikija kwa kuna mwanaharakati mmoja kwa kipindi cha nyuma aliwahi kupata umaarufu mkubwa, anaitwa Kigogo 2014. Huyu Kigogo 2014 yeye amekinzana sana na hivi vyama vya na hao wanaharakati hasa wa mitandaoni, hasa watu wa Chadema, watu ambao wameonekana wakishupalia sana ili swala. Na Kigogo ameandika hivi: mlitaka rais avae hiki, ameweka kisaa cha mdoli hapo. Hamnaga akili kabisa na hamna akili za kimaskini sana. Mngeonekana wa maana kama mngetoa hata 200,000 kwenye ruzuku za kikundi chenu, mkajenge choo hata shule moja kule Hai au Arusha. Mbowe kajenga gorofa la mabilioni, mkaishia kupiga picha na kukenua kenua meno, kwani hamkuwaza kuwa hiyo hela ingesaidia kujenga madarasa? Kwanza anunue Christoph Scarlett Magot au Jacob Kokaver au nini ili akili iwakae vizuri. Umeona? Sasa haya ni maoni ya Kigogo 2014 ambapo yeye anadai kwamba Mheshimiwa Rais ni sawa tu kuvaa saa namna hiyo. Na pia akaenda akashutumu zaidi akasema kwani Mbowe alivyojenga gorofa lile gorofa lake ile mkaendelea kupiga naye picha, kwa nini hamkuona hizo pesa zingetosha kujenga hata madarasa? Na hapa pia akaendelea akasema hivi, gorofa la Mbowe hawalioni au halifai kuona hela zake zingefaa kwenda kujenga madarasa? Haya majitu yana mentality ya kimaskini sana, ndio maana Mbowe anayapeleka kama ng'ombe tu. Sasa kuna mtu anaitwa Britannica anasema hivi, tatizo la kila jambo kulifanyia siasa kwanza, hata saa sio yenyewe. Umeona? Hata saa sio yenyewe. Sasa si atakuwa anavaa mitumba ya Ilala? Umeona? Sasa kuna mdau mwingine wa demokrasia, yeye pia ni mwanaharakati, anasema, anaitwa Hilda Newton Chadema, anasema Tanzania media zingekuwa huru, saa hii ingekuwa washaandika hii na heading zingekuwa saa ya rais yazua gumzo, inadaiwa imebeba madarasa 12. Wakati Tanzania inatembeza bakuli kwa wahisani, Rais Samia anavaa saa ya milioni 112. Saa ya rais ni sawa na kilogramu 22 za sukari. Umeona, hii ni kama inaleta furaha kidogo. Umeona alivyotaja bei ya sukari hapo. Umeona? Sasa wadau wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na hichi ambacho kimetokea. Umeona? Kama yeye Kigogo amewaza tofauti, amesema mbona Chadema wao pesa zao hawazitumii kujenga madarasa, wanabaki kumlaumu Mheshimiwa Rais kwa kutumia pesa zake kujifurahisha au kufanya vitu ambavyo vile inamfurahisha. Kwa hiyo kumekuwa na mvutano wa wadau hapa na pale, umeona? Wengi wanabishana kwa sababu hii nchi ni huru na kuna uhuru wa demokrasia, kwa hiyo watu wanaruhusiwa kutoa maoni, umeona? Lakini pia kuna mtu amecomment hapa sasa hivi, muandikaji emoji gharama hiyo kwa kulinganisha na idadi ya madarasa ambayo yangejengwa. Kwa taarifa, Rais Samia ni mwanamapinduzi mkubwa kwenye sekta ya elimu kwa kusubutu kujenga madarasa mengi na kuondoa kero iliyokuwa ya miaka yote na michango ya madarasa. La mwisho, Rais Samia alishawahi kumchangia mwenyekiti wenu milioni 150 ujenzi wa kanisa. Mbona hamkuja kuleta hoja? Tunawakumbusha tu. Poleni kwa kuangukia pua Mbeya, ila hii hoja hamwezi kututoa kwenye mada tajwa ya jana. Akaendelea pia kusema hivi kuhusu saa, hili eneo la mtu binafsi na matumizi yake binafsi na udhaifu wa Rais Samia kwenye muonekano, hakuna mtu asiyejua kuwa rais wetu ni mwanamke nadhifu. Hivyo mtu yoyote mwenye nadhifu muhimu ya urais, mwenye nyadhifa muhimu ya urais, lazima ahakikishe anakuwa nadhifu na kuwa na kitu kilicho na ubora. Sasa haya ni maoni ya wadau mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikusihi sana, na hata kama una maoni yako usisite kutuachia hapo kwenye sehemu ya